إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kabla ya khutba, naomba kwamba tujaze kwanza safu ya mbele kwa wale ambao wamekaa safu ya nyuma, wakati safu ya mbele haijajaa ni vizuri zaidi kujaza safu ya mbele, na vile vile kuna fadhila kubwa katika hilo. Ama hotuba yetu ya leo itazungumzia al-athar, athari. Athari ina maana nyingi sana, lakini leo tutachukua maana moja tu, kwa maana kile kilichobaki baada ya mwanadamu kuondoka, ile alama iliyobaki katika maisha yake ambayo yeye alikuwa ameishi katika maisha hayo, ndiyo tutazungumzia siku ya leo. Kwani kuna msemo ambao unasema maisha hayapimwi kwa idadi ya miaka uliyoishi. Hayapimwi hivyo maisha, bali maisha yanapimwa kwa athari uliyoiacha, yani alama uliyoiacha. Ima umeiacha baada ya kuhama sehemu fulani uliokuwa unaishi umeenda sehemu nyingine, au umeiacha kwa kuondoka katika hii dunia. Ile athari, ile alama uliyoiacha ndiyo hupimwa katika alama ile. Na hii athari ima itakuwa athari nzuri wa ima itakuwa athari mbaya. Zote hizi zinahesabiwa, zote hizi zinapimwa baada ya wewe kuondoka, ima kuondoka kwa kifo au kuondoka baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na athari hizi zinapimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile athari hizi zinapimwa na jamii uliyoishi nayo na hata familia ambayo umeishi nayo. Katika hiyo familia athari zako bado zitakuwa zinapimwa. Kwa hiyo tahadhari sana Muislamu, usije ukaacha athari mbaya ambayo itakuwa mateso sana siku ya Kiyama. Acha athari nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka kwako. Acha athari nzuri katika jamii, vile vile uache athari nzuri kwa watoto ambao umewaacha, bimaana familia yako uliyoiacha. Athari ni alama ambayo umeiacha, na alama hiyo ndiyo itahesabiwa katika yale matendo ambayo umeyaacha. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amesema Mtume wa Allah, idha mata ibn Adam, pindi akifa mwanadamu, mwanadamu huyo akifa, inqata amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinakatika, zinakuwa hazina kipimo, zinakuwa hazina hesabu amali hizo alizozifanya, isipokuwa amali tatu tu ndiyo zitakuwa kipimo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni kipimo kwa jamii aliyoiacha, na vile vile ni kipimo kwa familia aliyoiacha. Kwa hiyo maisha yako yote unayoishi, vitu vitatu tu, bimaana athari tatu tu ambazo umeziacha baada ya kufa kwako ndiyo zitakazohesabiwa. Athari ya kwanza, ilmu yantafi'u bihi, ni elimu ambayo italeta manufaa kwake yeye. Umesomesha vijana, umesomesha watu wazima. Ikizungumziwa elimu hapa, si tu elimu ya dini, hata ya elimu ya ufundi wowote ule, madamu utaleta manufaa katika jamii, hiyo ni elimu, nayo utaipata athari yake baada ya kufa, kwamba huyu aliacha elimu ambayo ina manufaa katika jamii, itahesabiwa athari hiyo hata kama wewe haupo katika hii dunia. Au athari ya pili, waladun salih yad'u lahu, kuacha mtoto mwema ambaye mtoto huyo atamuombea dua huyo aliyomwacha. Na hii ni athari ya pili ambayo utakuja utaiacha katika hii dunia, hesabu zake, vipimo vyake vitakukuta siku ya mwisho. Ni athari nzuri sana uliyoiacha. Na athari ya tatu ambayo ukiiacha athari hiyo ndiyo itakuwa kipimo hata kama haupo katika hii dunia, sadaqatun jaria, ni sadaka endelevu. Ukitoa sadaka ambayo inaendelea, athari ile, alama ile uliyoiacha baada ya kufa itakuwa inapimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utakuwa unapata ujira hata kama wewe haupo. Hiyo ni athari kwa upande wa athari nzuri ambazo mwanadamu baada ya kufa ameacha athari hizo na zinamsaidia hata baada ya kufa, bado thawabu zinaingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa sababu umeacha ilmu yenye manufaa. Jamii umeiacha vizuri, watakukumbuka kwa elimu hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu kwa elimu hiyo. Na mtoto mzuri umemwacha, mtoto huyu lazima umwandae, umwandae huyu mtoto, umwachie athari nzuri, athari ambazo akizifanya, akikuombea dua wewe, dua lake litakuwa linafika. Lakini kinyume chake, kama hukumwandaa huyu mtoto, yani hukuacha athari kwa yule mtoto, elewa ya kwamba hataweza kukuombea dua, hataweza kufanya amali zilizokuwa mzuri, kwa sababu hukuacha athari iliyokuwa mzuri. Na ya tatu, athari ya tatu ni sadaka endelevu, kama kujenga madrasa, kama kujenga msikiti, kama zipo nyingi sana sadaka ambazo wewe hata ukiondoka katika huu ulimwengu thawabu zake zitakufika huko ulipo. Hizi ndiyo athari nzuri ambazo wewe utaziacha na zitakuwa manufaa kwako wewe. Lakini vile vile katika athari zipo athari mbaya ambazo wanadamu huwa wanaziacha, haswa haswa katika familia zao. Wapo watu waliacha athari mbaya katika familia zao. Wapo watu waliacha athari mbaya katika jamii, kama Qur'ani inavyoturekodia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum, na pindi wakiambiwa hao, taalau, njooni, Ila ma anzala Allahu wa ila rasul, katika yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Njooni, bimaana tuyasome na tupate faida na tutekeleze wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini watakachokisema hao? Qalu, watasema hasibna ma wajadna alaihi abaana, yatutosha sisi yale ambayo tuliyoyakuta kwa wazazi wetu. Hatuna haja na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna haja na amri ya Allah, na wala hatuna haja na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yanatutosha yale ambayo tuliwakuta wazazi wetu katika hayo, yanatutosha kabisa, na wala sio hayana mapungufu yoyote. Hii ni athari mbaya ambayo imeacha katika jamii, ni athari mbaya ambayo wameachiwa familia. Kwa hiyo hawana wanachokifikiria bali yale ambayo baba zetu wametuachia. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu achunguze athari gani anaziacha katika jamii, athari gani anaacha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani maisha huwa hayapimwi kwa idadi ya miaka ambayo wewe umeishi. Labda una miaka 70 ndio utaenda kuhesabiwa, huyu bwana aliishi na miaka mpaka imefika 70, kuanzia 1 mpaka 70. Kwa hiyo aonekane kwamba yeye ndio ana mambo mazuri kwa sababu ameishi muda mrefu. Au wewe ambaye huenda utaishi muda mdogo sana, miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, ukaonekana kwamba kwa vile nimeishi muda mdogo labda sina chochote nitakachokiacha. Hapana, athari haipimwi, maisha hayapimwi kwa idadi ya miaka ambayo wewe umeishi, bali hupimwa kwa athari ambayo umeiacha. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni pamoja na kujihusia mwenyewe katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tupo katika mada yetu inayozungumzia athar. Na athar ni kile kitu kilichobaki, yale mabaki yaliyobaki ndiyo athar. Kwa maana nyingine, athar ni alama ambayo imeachwa baada ya kutendeka jambo fulani. Na tumeona kwamba athari ima itakuwa athari nzuri ambayo itakusaidia katika maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhera. Ama athari inaweza ikawa athari mbaya ambayo haitakusaidia katika maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhera. Waqala ta'ala, na amesema Mtume amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wakadhalika, na hivyo hivyo, ma arsalna min qablika fi qaryati min nadhir, hatukutuma muonyaji wowote kabla yako katika mji Illa qala mutrafuha, isipokuwa wale wenye deko na starehe walisema kuwajibu hao mitume, inna wajadna abaana ala ummati, hakika sisi tumewakuta wazazi wetu katika dini, wa inna ala atharihim, na sisi katika athari zao, alama zao, kwa vile walivyoviacha, muqtadun, ndiyo tunazifata. Kwa maana hawa watu wameachiwa athari mbaya na wazazi wao. Akipelekwa muonyaji katika kijiji akiwaambia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo hivi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo hivi, wao wanasema hakika sisi hatuna mashaka, baba zetu wameshatuachia dini, wameshatuachia utaratibu wa maisha, na utaratibu huo sisi ndio utatufaa kuufuata. Hii ni athari mbaya ambayo wameacha wazazi kuwaachia watoto wao. Na wewe unatakiwa ujitathmini, hiyo jamii au watoto unaoishi nao, familia unayoishi nayo, unatarajia kuiachia nini baada ya wewe kuondoka katika huu ulimwengu? Nini unatarajia? Unatarajia kuwaachia athari zilizo nzuri au unatarajia kuwaachia athari zilizo mbaya? Bimaana mafundisho ambayo unawapa hivi sasa wewe uko hai ni mafundisho gani? Ni yale mafundisho ambayo hata akija muonyaji ataambiwa sisi utaratibu huu tumewakuta wazazi wetu wakiufanya, na hawatataka lolote lile liingie katika masikio yao, hawatataka lolote lile waamrishwe, bali wao watafata athari ambayo wewe umewaachia kama mzazi. Kwa hiyo chunga sana katika maisha unayoishi na jamii, katika maisha unayoishi na familia, bali uangalie sana mafungamano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaacha athari gani? Kwa sababu ipo siku utakwenda utafufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha vile vile ukifufuliwa utapewa amali zako amali hizo ambazo wewe umetenda mwenyewe au zile ulizoziacha nyuma. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika ya sisi tunawafufua waliokufa, wafu tunawafufua sisi, wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale waliyoyatanguliza, amali ambazo umezitanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziandika. Bali haishii hapo tu, wa atharahum, na yale walioyaacha nyuma, athari walizoziacha nyuma Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziandika. Baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, umeacha athari gani? Athari ipi umeiacha? Ukiacha athari nzuri, basi hesabu zote zinakwenda kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziandika. Ukiacha athari mbaya, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziandika, kama alivyosema kwamba sisi tunafufua wafu na tunayaandika yale waliyoyatanguliza, yawe ya kheri au yawe ya shari. Wa atharahum, na yale walioyaacha nyuma, mabaki, yawe ya kheri yawe ya shari, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaandika, hayati hivi hivi. Kwa hiyo chunguza athari ulizoziacha wewe. Usijali kwamba idadi ya miaka mingapi umeishi, hata hiyo mingi uliyoishi athari ndio itahesabiwa. Hata hiyo miaka michache utakayoishi athari ndiyo itahesabiwa. Kwa hiyo chunga sana katika athari utakayoiacha baada ya kufa kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.